Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, siasa za eneo la Mlima Kenya zimeonekana kushika moto, ambapo sasa ukweli wa mambo ni kwamba viongozi katika eneo la Mlima Kenya wakiongozwa na naibu rais Rigathi Gachagua wameanza kampeni za mapema, na ambapo pia yule ambaye ni mbunge wa Kiharu, namzungumzia Mheshimiwa Ndindi Nyoro, ameweza kuanza kampeni za kuweza kumpiga vita naibu rais Rigathi Gachagua. Lakini siku ya leo ni kwamba baadhi ya viongozi kutoka eneo la Kiambu au wakiongozwa na yule ambaye ni seneta wa Kiambu, namzungumzia Karungo Thang'wa, wameweka wazi kwamba wako nyuma ya naibu rais Rigathi Gachagua, na ambapo wanasema kwamba kingpin wa eneo la Mlima Kenya ni naibu rais Rigathi Gachagua, bali si Ndindi Nyoro kama wengine wanavyosema. Kulingana na viongozi hao, wanasema kwamba wako nyuma ya kiongozi huyo ambaye ni naibu rais Rigathi Gachagua, na wakisema kwamba wao bado watasimama na Rigathi Gachagua hadi amalize hatamu zake za uongozi za mihula miwili akiwa naibu wa rais. Hayo yanajiri wakati ambapo taarifa zimekuwa zikienea kwenye mitandao ya kijamii kwamba naibu rais Rigathi Gachagua sasa huenda akatemwa na Rais William Ruto, kisha Ndindi Nyoro kuweza kuchukua nafasi yake kama mgombea mwenza ifikiapo mwaka 2027. Lakini sasa vita baina ya Gachagua na yule ambaye ni mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro vimeonekana kushika moto.